Unakaa yani, ili timu linajiita likubwa, lina brand, linafahamika, si namba 5 kwa bora barani Afrika, unafanya matambiko alafu wachezaji hawaonekani kwenye matukio. Wewe una timu hapa?
Kwa hiyo unataka kuniambia waliokuwa na
Nani anamfikia rekodi ya wachezaji wa kwetu? Nitajie moja moja. Ah, tuanzie kwenye assist. Nani mchezaji wao anafikia assist za Allan Okello? Tuje kwenye ufungaji. Nani mchezaji wao yeyote anayefikia magoli ya Prince Dube Mpumelelo? Nani?
Hakuna.
Yanga ni kitu kingine bro. Umenielewa? Yaani hata umelala usingizi unasema yes, huu ndio usingizi niliokuwa na uhitaji. Sio unalala usingizi wenye mangamngamu. Simba mangamngamu bro. Mimi nawaambieni kila siku. Yaani mtu mwenye akili zake timamu aweza kaanza kaizungumzia Simba. Eti Simba ana sijui fulani anajua, eti fulani, yaani unakaa unafikiria unatafuta kwa tochi. Ndio eti leo hapa sijui nimzungumzie nani. Oya, kwa Yanga unazungumzia nani? Ukizungumza nani? Prince Dube Mpumelelo bado kuna Depu. Ukizungumza Depu kuna Pacome. Ukizungumza Pacome unakumbuka kuna Mohamed Hussein. Unazungumza Mohamed Hussein, unakumbuka kuna Baka. Bado hujamaliza Baka unakumbuka kuna Mwamnyeto. Yaani unaona sasa kama nataja timu nzima. Umenielewa? Timu nzima ina jambo lake. Sasa wenzetu bila fulani timu imedebweda. Bila fulani timu imekuwa mgomba. Oya, hapa tuzungumzi kuna timu na bundi. Kuna timu na nini?
Bundi ni upe?
Aliyefanya matambiko.
Ah, ndo bundi.
Hey. Wewe kama timu, mimi nawaambieni, narudieni tena waandishi waambieni ukweli. Nyama ya matambiko haipikwi supu. Ulishaisikia huko wapi niambie? Ulishasikia wapi?
Sijawahi kusikia.
Nyama ya matambiko ikapikwa supu. Oya, brother, hebu niambie katika kukua kwako, ulishasikia nyama ya matambiko inapikwa supu? Eh? Ukiona imeliwa supu hilo sio tambiko. Hiyo ni sherehe. Oya, Yanga tumeenda kuchinja ng'ombe 20 Tabora mjini. Watu walienda na tukawaambia chapati njoo nazo na bakuli mlimau pilipili njoo navyo Tabora mjini. Uongo kweli? Tukaenda tukafanya tukio jingine wapi? Mwanza tukachinja. Tukaenda Arusha pia tushafanya nadhani. Dar es Salaam ndio siseme mpaka ngamia ambao wao wanaisikia na wao tuliwakaribisha wakaja kula. Kina Mchome wakuja kula ngamia. Watu wa Simba kwenye news mlikuwepo pale. Watu wa Simba walikuja hawakuja?
Walikuja.
Sisi kwenye nyama za matambiko watu wa Yanga mmewaona? Niambie, tafuteni kwenye zile klipu zao. Kama mtamkuta mtu yeyote amevaa jezi ya Yanga ameenda kula nyama za matambiko. Watu wa Yanga sio watu wa matambiko.
Sawa, tuzungumzie kuhusiana na performance ya Pacome siku ya leo. Anicet Oura kipindi anakuja alikuwa anasema kwamba ni mwalimu wa Pacome Zouzoua, lakini hiki ambacho Pacome anakifanya uwanjani ni kama anakuwa vice versa na kile ambacho kimezungumzwa.
Bro, naomba niseme tu kitu kimoja. Tuache kujidanganya kwenye maisha kwamba kande ni lishe bora. Yaani tuache kabisa. Ukiona kuna mhuni anajitokeza anasema kande ni lishe bora, Milembe haiko mbali, ndio maana ilitengenezwa Tanzania. Inatakiwa waishi wapi? Leo tunavyozungumza Pacome, watu wanasemaga tu kabisa, watu mtu ambaye amekaa Ulaya huko muda mwingi anaangalia mpira wa kule, anakuambia si ndo zile zinane. Ukikumbuka mtu ambaye umeanza kufuatilia clip zamani, kama mimi Ronaldinho Gaucho, mimi sijamuona akicheza, nimemuona zile klipu zake. Mimi huwa nikimuona Pacome na Ronaldinho Gaucho, mimi ndo namshuhudia sasa hivi nikiwa na umri wangu, Pacome akiwa anafanya vile vitu ambavyo vinanikumbusha zile klipu za Ronaldinho. Leo unasema Anicet Oura, Anicet Oura, who is Anicet Oura?
Wanasema mwalimu wa Pacome.
Ngoja nikuulize bro, ndio maana nimekuuliza kande ni lishe bora?
Ni chakula.
Eh? Ni shibisha tumbo tu, tena ile inaleta kiliba tumbo. Leo Anicet Oura ana mchango gani? Hata nikuulize wewe sasa hivi hapa kwenye timu yake tu ana mchango gani?
Anafunga lakini.
Amefunga magoli mangapi?
Kama mawili matatu.
Ngoja kwanza, ana muda gani?
Dirisha dogo.
Nakuambia sasa. Anicet Oura amefika dirisha dogo. Buba amefika dirisha dogo. Umenielewa? Buba ameenda kucheza NB, nani CRDB Federation kule. Ana goli 3 na assist 2, sio? Ana mchango wa magoli mangapi? 5.
Buba huyo.
Buba. Anicet Oura amecheza Simba na magoli mawili. Amecheza CRDB, amecheza NBC. Ana magoli kama anazidi sana assist moja. Ana mchango wa magoli mangapi? Haya, nakuuliza Buba na Anicet Oura nani bora? Namba hizo zinazungumza.
Unataka kusema Buba ni bora kuliko
Tunapochukua mchezaji ni namba. Tunaenda kuangalia anaweza kuofa nini, anaenda kusaidia vipi klabu yake. Namba ndio zinazobeba. Anicet Oura na Buba nani mchezaji bora?
Tuambie wewe sasa.
Jamani, si nimetaja hapo. Buba ana magoli matatu, ana assist mbili. CRDB mchango wake goli 5. Anicet Oura unayemsema sielewi, labda wanamsifia kwa kuwa ni mrefu. Kuna watu wengine timu zao hazijaimiliki mchezaji mrefu. Umenielewa? Ndio maana wanasema nani? Anicet Oura. Yaani sometimes wanajaribu kutafuta nao waingie kwenye brandi, nao waonekane. Umesikia?
Kwa umemkataa kabisa.
Anicet Oura, mimi walai bismillah. Yaani mimi kwa akili zangu timamu, Yanga wakijichanganya viongozi wa Yanga aseme Anicet Oura anakuja Yanga na acha kushangilia mpira mimi.
Wewe Uchebe.
Siji hata uwanjani. Anicet Oura mimi ananiofa nini?
Shika maneno yako Uchebe.
Na shika nishike yaende wapi? Nipeleke wapi? Anicet Oura mimi akiniambia anakuja Yanga na acha siku hiyo hiyo mpira. Viongozi wa Yanga tena usijichanganye. Kiroboto hakina mchango wote. Hakiwezi hata kikiwepo uwanjani akinifurahisha kwa namna yoyote. Naona ni matusi kwanza, nakuwa nimetukanwa mimi Uchebe.
Bana mimi nikushukuru sana.
Asante kama mmelizika. Tena waambieni kabisa Anicet Oura simtaki. Simtaki na simtaki. Hanifurahishi kwa jambo lolote. Tena anayemfananisha Anicet Oura na Pacome nikimkamata na mtwanga viboko. Tusianze kubembelezana hapo. Huu utakuwa ni utoto na ni ujinga na kukoseana heshima. Leo hii tunamzungumza MVP 2025 26, 24 25. Alafu unamzungumza kirahisi rahisi, unamkompea. Yaani unachukua takataka ambayo haijafanya jambo lolote la msingi. Watu wa Tanzania tukaelewa kwamba labda mchango wake ni upi. Mchango wake Oya, Pacome ni level nyingine.
Ni upi?
Anacheza na majeruhi bado anakuonyesha vitu vya namna hii. Anafunga goli mbili. Anicet Oura acheze akiwa na majeruhi hata siku hii. Niambie atakofa hata assist. Ule ni mwembe wa wani tu.
Na mapombe ya ngomani.
Umenielewa? Ile bro, mimi nakwambia na kurudia hapa. Usije ukasema nitunze maneno yangu. Anicet Oura hawepo anapokuwa anacheza uwanjani. Mimi tu kwa sababu hamnioni uwanjani. Ningekuwa niko uwanjani Anicet Oura anifanyii chochote. Niwe mimi beki pale, Anicet Oura hafanyi chochote mbele yangu.
Uchebe beki, Anicet Oura anashambulia.
Mshambuliaji hafanyi chochote Anicet Oura, mimi nawaambieni. Fanya fanyaje, afanya fanyaje, alale kwa mganga, aende kwenye matambiko, aje sio afanye nini? Hanifanyi chochote. Ana bahati tu mimi siko uwanjani. Ningekuwa niko uwanjani Anicet Oura angekuwa kila siku anatoa hadithi hapa kwamba wewe nimekutana na kitu kingine. Nataja Anicet Oura jamani. Jamani.
Bwana umemaliza sana.
Mnakosea sana.
Shukrani.
Haya.